Karibu Tuzo Online.
Ukabaji.
Tupe surprise. Tupe surprise.
Tuambie surprise saa ngapi tukae?
Live.
Kama utaweza kufunguka saizi surprise watu wakaipata hapa kwa heshima ya Sports Arena pia, sio vibaya.
Tupe live. Tuanzie na timu mtakaocheza.
Ikikupendeza.
Angalia alivyoduaa kwanza.
Live kupitia Sports Arena ya Wasafi FM.
Yani tuambie kitu ambacho kwa mara ya kwanza mtu anakisikia hapa ndani ya Sports Arena.
Natakaje nifukuze kazi?
Live.
Tutakuombea radhi.
Tunakuombea radhi.
Siku ngumu sana. Yote kwa yote ni kwamba leo tunakwenda kutambulisha mchezaji wetu mwingine katika eneo la ushambuliaji na usajili wake utafanyika very soon mchana tu hapa, aidha kabla ya kula biriani ama baada ya kula biriani. Ni katika eneo la ushambuliaji na ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa na tuna
Wa Afrika. Kutoka barani Afrika ama nje ya bara la Afrika. So jana Singida Big Stars wametutambulishia mchezaji.
Kusudia kuwaweka hapo ni washambuliaji wa kimataifa kwa sababu walioondoka ni wawili wa kimataifa. Kwa hiyo wakipatikana wawili wa kimataifa ambao tutaridhika nao, basi tutajua namna ya kufanya waingie wote wawili. Ikishindikana akapatikana mmoja, basi ataingia huyo huyo kwa sababu kuna nafasi iliyokuwa wazi ya mchezaji wa kigeni.
Kwa hiyo hapo kwa hicho ambacho umekizungumza, kama ni wawili wapi ambao wataingia, basi kuna mmoja ambaye lazima atoke. Bila shaka.
Tutajua sisi. Tutajua sisi.
Ahmed, umetaja washambuliaji wawili wameondoka.
Bila shaka.
Sasa hii mimi nitaongea kama ile kiufundi sasa.
Yaani muhimu.
Yeah, washambuliaji wawili wametoka. Ni lazima zaidi wakitoka wawili washambuliaji lazima waingie wawili bila kufanya tathmini ya kikosi katika maeneo mengine. Mimi huu ni mtazamo wangu. Utakuwa mtazamo tofauti na wa Maki.
Yeah.
Na Maki ni kocha bora zaidi mara 10,000 zaidi yangu mimi.
Ni kweli.
Nakifanyia tathmini kikosi cha Simba katika eneo la kiungo. Tutaja viungo wote wakati wa Simba wote kuanzia Mkude, Akpani, Mzamiru, Nyoni huwa anachezaga pale. Sio kwamba pia anaweza kucheza defender, Kanuti. Tutaja viungo wote hao.
Makapama.
Kapama. Kwa hao wote ambao mimi nimewahi kuangalia, uzuri wote hakuna hata mmoja ambaye ametoka nje ya mipaka ya Tanzania sije kumwangalia. Wote nimewahi kuangalia. Kwa mimi ninavyofanya tathmini hiyo eneo la kiungo, sijaona kiungo mwenye sifa ya kuwa kiungo mzuiaji ambaye anaweza kunusa hatari mithili ya A. Lwanga, B. Fraga. Aina yule ya kiungo mwenye sifa namna ile, James Kotei, aina yule ya kiungo. Katika hao wote ambao wako sasa hivi ndani ya Simba, sijaona kiungo mwenye sifa ya hao niliokutajia, Lwanga, Kotei, Fraga. Pure defensive midfielder ambaye anaweza akawalinda vizuri back four. And then tunasema kwamba inawezekana wakasajiliwa washambuliaji wawili ambao ni wa kigeni. Wakati ile eneo naona kama linaweza likawa limefumbiwa macho hivi.
Halijafumbiwa macho, na tulipokuwa Misri ni moja kati ya maeneo ambayo mwalimu aliya address kwamba kaa pale chini. Na uzuri mwalimu licha kwamba hajamuona Muzamir lakini anamjua. Kwa hiyo akasema hawa wote niliokuwa nao ni watu wa aina moja, ni watu wa kuchukua boli na kuondoka.
Yeah.
Nahitaji mtu ambaye pale, alafu huku nyuma yake akae Watara, akae Josh, akae Nonga wakiwa salama. Hawa wote ambao niko nao ni watu wa kuondoka. Akpan ni mtu wa kuondoka, Mkude ni mzuri zaidi akiwa na boli, ni mtu wa kuondoka. Kwa hiyo mwalimu ameliona hilo tatizo, na kwa kuwa bado muda wa usajili haujafungwa, na ndio maana kila siku tunasema hatujamaliza kusajili. Inawezekana mwalimu akatoa pendekezo bwana, badala ya kuleta two strikers kuziba nafasi hizi ambazo zimeachwa wazi, nileteeni striker mmoja na kiungo mmoja wa
One hook, yeah.
Yes.
ukabaji, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji wengi ambao yani mwalimu anaweza akacheza na striker mmoja ama na viungo waliokuwa nao na akapata mabao. Sako anaweza akafunga, Peter anaweza akafunga, Okra anaweza akafunga, Okwa anaweza akafunga, Firi.
Okra, Pili.
Kwa hiyo anaweza akashauri hivyo, na kwa kuwa dirisha la usajili liko wazi, Chochote kinaweza kikatokea.
Na mimi hiyo ndio hisia yangu kwa sababu of course watu watofautiana jinsi ya kuangalia mpira. Kama nasema ningekuwa mimi nafanya choice, naangalia lile eneo kwa sababu naamini la kiungo mzuiaji. Timu yoyote bora, sio tu Tanzania, timu yoyote bora duniani lile eneo ukilifumbia macho uko matatizoni, kwa sababu naamini kwa wachezaji ambao wako Simba eneo la ushambuliaji.
Lazima uwe na mtu kama huyo.
Majuzi hapa jana nafikiri niliambiwa hebu kitaje kikosi cha Simba. Mimi mpaka nilifikiria utatu wa Okrah, Sakho pamoja na Phiri. Licha ya kwamba Phiri sio pure number 9, lakini hao wachezaji watatu niliowataja kuna magoli miguuni mwao. Sio